Tunataka maneno mazuri matamu ya kutuhimiza, ya kutuinua tena, ya kutuambia tusonge mbele, ya kuondoa woga na mashaka. Utupe mapya Bwana. Asante kwa yale umetupa na asante kwa yale ungali utatupa. Tunatarajia katika jina la Yesu. Amen. Kanisa na nyakati hizi, wenye walianza wametuambia, wameisha kutuambia ya kutosha, na ni kama sisi wote tuna maneno ina sababu. Tukisema juu ya kanisa, tukisema juu ya nyakati hizi, kuna maneno mengi yanaingiana. Unajua pia kurudilia ni vizuri, inatuma tena tunakumbuka zaidi. Mwenye alituambia namna kanisa ni kusema namna gani. Na mimi nilisoma, nilipita katika Biblia, kuna vitu vingi nilisoma niangalie kanisa. Na kuna yale wametueleza, kuna ile wamesema kwenye kanisa ilianzia. Hiyo neno eklesia ambayo inamaanisha wale waliitwa kutoka nje kwa ajili ya kusudi fulani, ambayo ilianza huko Efeso. Ni kitu ilitoka, ilikuwa kama siasa, ilikuwa ni watu walikuwa wanatolewa, wanawekwa nafasi fulani, ni kama waparlementaire, ni kama madepute. Ilikuwa kitu ilianza kama siasa, ni watu wanawaweka katika nafasi fulani, watu fulani wenye wanaitwa sababu ya kusudi fulani. Na wakati kanisa nalo lilizaliwa, wale watu nao wakajikuta wamekuwa fasi fulani na wana lengo fulani. Sasa watu wakaanza waita na hiyo jina eklesia, wakawapatia hiyo jina. Lakini maana ya kanisa kweli ni kusema mkusanyiko ya watu wa Mungu. Nataka nirudi nyuma. Labda mimi siko mwalimu kama wale walinitangulia, lakini naamini Mungu atatupa neema kwa dakika chache. Sikuambiwa saa ngapi, dakika ngapi nafanya. Okay. Sina maneno ya kuongea dakika hiyo yote, sina maneno mengi. Siwezi yapata hayo. Okay. Nataka kusema hivi sababu tumeambiwa kanisa na tunajua. Lakini pia kanisa ni wewe na mimi. Mchungaji Masudi amesha kusema, tukisema kanisa tuseme jengo, tunasema mimi na wewe. Si ndio ndio Mungu aliambia Solomon Daudi, utanijengea nyumba ya aina gani? Siwezi kukaa katika nyumba ilijengwa na mikono ya wanadamu. Wewe unaweza jenga Mungu ya nyumba ya aina. Lakini roho yako, roho yangu, hiyo ndiyo kanisa. Na mimi nataka niongee na kanisa mtu. Sitaongea na kanisa jengo, kanisa dhehebu. Hiyo nyumba tunakutana, hizo ni nyumba. Ni abri kwa français, ni shelter kwa English. Hata tukienda mtoilet, tukutanane muwese kwa ajili ya Bwana, ni kanisa iko katika toilet.
Amen.
Hata uko katika voiture yako, mule voiture c'est une église là-dedans. Sio kusema mpaka tukutanane hapa. Hata tukaenda pale nje kwa ajili ya Bwana. Anasema wawili watatu wakikusanyika kwa ajili ya jina langu, na mimi nitafanya nini? Na Mungu akikuwa na wewe upo, hiyo ndio kanisa. Nataka kusema hakuna pia kanisa bila watu. Tukiongea kanisa tunaongea kuhusu watu. Na tukiongea kuhusu watu tunaongea kuhusu mume, mke, mtoto, kijana, mzee, kila yeyote anapumua, kipofu, kilema, kiziwi, kiwete, aussi longtemps. Kama vile tu ungali mtu uko mzima unapumua, wewe ni kanisa. Amen. Haijalishi umri wako, haijalishi unatoka wapi, haijalishi umesoma hujasoma, haijalishi mrefu mfupi, wewe ni kanisa. Amen. Kanisa hiyo ndio tunazungumzia.
Ni mtu. Na tukiona mtu tunaona watu kama wamekuwa wengi. Na kanisa linaanzwa tukisema watu tunaona hata familia. Wapendwa, acha niwaambie, familia ndiyo kanisa, ndiyo inajenga kanisa. Tuko hapa ni mafamilia, tuko mafamilia nyingi. Na ndio wakati mwingine watu wanasema mnyama, o dalili za siku za mwisho ndio tunaweza kuzisema. Kuna mtu mmoja aliniambia, Serafe, wakati tumepata mtoto, ati uko na mtoto mwingine tena, bwana wamekuwa wengi, uachie pale. Akamwambia ndio, sio mawazo mabaya unasema, lakini unapenda kanisa liongezeka? Akaniambia ndio. Si unahubiri sasa, kama hakuna watu, watoto wakikosekana kanisa litaongezeka. Pas d'enfant, pas d'église, pas de personne, pas d'église. Kanisa ni watu. Mbinguni ni watu. Mungu anataka watu na shetani anataka watu. Mseme nilisema tuzae tu juu tulete makanisa zijae, hapana. Lakini bila watoto hakuna kanisa. Miaka 20 tuseme tunaishi kwa nchi, panda 20 hakuna mtoto atazaliwa. Kisha miaka 20 kanisa zinafungwa. Na ndio Kristo tuko nayo hapa Denmark. Wanahitaji wazae watoto. Lakini Mungu ametuleta, asante. Sababu tunakuja na kanisa inaongezeka. Amina. Na Mungu analeta pia Waarabu, kanisa liongezeke. Mambo yote tunaona kama ni Mungu, ingine tunaona ni shetani. Mambo yote inafanyika si shetani, wapendwa. Si ndio? Tungebaki sasa, kama tungekuja hapa leo, kama sisi Wakongomani ama sisi wa Afrika hatungekuja Denmark. Hapa kungekuwa kanisa saa hizi. Leo na sisi tunaandikisha kwa jina ya Denmark wale makanisa zilikusanyika le 31 Desembre. Sababu tumekuja hapa. Kumbe Mungu alikuleta hapa tu uongeze kanisa ya Denmark. Amina. Ndio tunazungumzia kanisa hiyo. Usijali miaka yako, usijali uko namna gani, wewe ni kanisa. Kanisa inataka watu. Mimi siamini kwa kusema sisi tunatosheka, sisi tuko wetu wachache. Mimi nataka tuwe wengi. Mimi naamini katika watu wengi, na Mungu naye anaamini katika watu wengi. Alisema zaeni mfanye nini? Mpunguke. Si ndio? Lakini wao sisi tunatosheka tukikuwa watatu. Hiyo sio injili. Injili ya kweli, enendeni mkafanye nini? Mkawafanye watu wapunguke. Wote wakuje. Wote, si c'est possible. Kama wote wanaweza kuwa kanisa, hiyo ndio Mungu anataka. Amina. Ya. Hapana injili ya kufinya finya watu bwana. Mungu ni Mungu, anataka watu waje. Ni Mungu wa watu, anasema mimi ni Mungu wa watu. Na unajua vile alifanya Musa, nani yule mfalme alikataza usihesabie hata watu yangu. Sasa alikataa. Wewe ni mtu, wewe nani unataka fanya mzao? Watu wangu hapana kuanza kuwahesabia. Mungu ni Mungu wa wingi. Acha kuenda kuhubiri, ulete watu kanisani. Enda kuleta watu. Mungu anataka watu, watoto, vijana, wazee, watu wote tunawataka. Mungu anawataka zaidi. Amina. Hiyo ndio kanisa tunaongea. Na mimi nataka kurudia kusema hivi. Tukisema tunasema dalili, tunasema juu ya siku hizi. Kwa mpinga Kristo tunasema mwanaume na mwanaume akioana, mwanamke na mwanamke wakioana, hakuna uzazi. Ni hiyo ni nini? Kanisa haitaongezeka. Kwa formula ya kuwa kanisa ni nini? Kama hakuna watoto, mwanaume akioa mwenzake mwanaume hawatazaa. Mwanamke akioa mwenzake mwanamke hawatazaa. Kisha kanisa inaongezeka. Wale wawili watabakia pale miaka 20, 30, 40, wanapata pansio, wanakufa. Kisha kanisa hakuna anakuja. Lakini wanataka waende tuende kwa daktari, washa katala. Hawataenda kwa daktari. Kama mmesema mtakuwa ile yenu mbaya, hakuna kuwapatia watoto wetu. Hiyo ndiyo tunasema Bwana, hiyo kupinga kanisa isiongezeke. Tuko tunaongea kuhusu kanisa, watu. Mfumo wa dunia hii ama tuseme society Nasema mfumo iko organisation za dunia ama ile network ya dunia inataka watu. Mtu anatafuta wapendwa, na Mungu anataka watu. Iwe jeshi wanataka watu, polisi wanataka watu, shuleni wanataka watu. Ni wapi hawataki watu? Kila fasi wanataka mwanadamu. Na sisi tukisema watu, hiyo ndiyo kanisa. Ni kusema wanatutaka sisi kama kanisa. Mungu anataka na dunia nayo inakutomolea macho, nayo inakutaka. Ndio maana uko katika vita. Na acha niwaambie, maisha ya Kikristo, maisha ya mwanadamu ni vita. Paulo angesema vaeni silaha. Wakikwambia uvae silaha ni kusema nini? Juu kwa mwamani. Paulo anasema nini? Waefeso 6:10, vaeni silaha kidogo. Ndio vile zote. Ni kusema komba iko juu. Affrontement iko juu. Haiko blague. Silaha zote armée jusqu'aux dents. Maana kutoka hapa na ndio Biblia inasema soma sasa ile masilaha zote kutoka hapa mpaka hapa, ni kuambia maisha ya Kikristo ni vita. Haiko silaha pae. Kula mkate, pitisha blue band, pitisha mamalele, lakini jua katika huko katika vita. Kupigana kwetu si kwa damu na nini, lakini katika tuko katika vita kama kanisa. Amen. Lakini hatutatishwa na vita, sababu tuna komanda wa vita, hajawahi kushindwa. Le star de star, mimi namuitaga vile Yesu Kristo. Kama kuna star wa dunia ni Yesu. Hakuna vita alishindwaga hata moja. Hakuna machi aliendaka akashindwa. Yeye alikuwa anaganyia tu. Na ukienda discussion na yeye, ushajaribu. Watu wengi walienda discussion na Yesu. Yeye ndo anaganyika tu discussion. Siku hizi Adamu na Eva katika shamba la Edeni, Adamu kama kanisa anaenjoy ushirika na Mungu. Shetani akapita, Eva akamdanganya. Mwanadamu akaanguka katika dhambi. Wakati alianguka katika dhambi, dunia ikachafuka tangu hiyo wakati. Roho ya Mungu ikahuzunika. Mungu aliumba mwanadamu akiwa na kusudi nzuri. Mungu aliumba mwanadamu akiwa na kusudi njema. Dunia ikaharibika, ardhi ikalaaniwa sababu ya dhambi. Lakini sababu ya upendo wa Mungu akatafuta tu ajifanyizie ile kanisa. Na ndio aliambia Petro, si ndio tulisoma asubuhi, walituambia asubuhi. Sababu ya upendo wa Mungu akasema, hautabakia uchi. Akachinja mnyama, akamvika. Na hiyo mnyama ilikuwa alama ya kuonyesha hiyo damu inamwangika, ni alama ya kuonyesha mwana kondoo wa Mungu ambaye ataua, kuna damu itamwangika kwa ajili ya ukombozi wa wanadamu. Amen. Siku hizi ndiyo ni siku ngumu, ni siku nzito, lakini tangu Biblia mwanzo, Agano la Kale mpaka hapa kwenye tuko, kila kizazi kilipitia muda wake mgumu. Labda inaweza kuwa tofauti ya wale wenzetu na yetu, lakini kila kizazi kimepitia challenges zake. Na tunataka tujifundishe walikuwa wanafanya nini wakati vilikuwa vinakuwa. Labda na sisi wale wanaweza kutusaidia. Amen. Haleluya. Tuko pamoja. Sababu shida siyo siku. Shida siyo siku ama wakati tunaishi. Si shida ni watu. Sema ni watu. Shida ni watu wapendwa. Sasa hii ni injili gani? Acha niwaambie. Yusufu. Usikie identite ya Yusufu. Mtumwa, prisonnier, réfugié, yote unaweza muita. Alikuwa Misri, maana alikuwa na vile ule mtu mwenye yuko le plus minimisé boy,